Ni siku nyingine tena mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, tupo ndani ya exclusive interview na leo hii tuko maeneo ya Temeke Tandika huku tumekuja kuzungumza na Chaboli mwenye beki wa mpira mwite Jaffar Mohamed. Kuna mengi utapata kuyajua kutoka sasa mpaka pale utakapokuwa tunakuja kukuaga. Usishangae. Isike Fred ndakuwa master mchezo wa leo. Bwana Jaffar Mohamed, mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa sana ndugu yangu.
Bwana, tunajua sasa hivi tuko nyumbani na mambo kadhaa ya mpira yamesimama, lakini Watanzania tutakalo wajue kuhusu Jaffar Mohamed nani. Bwana Jaffar Mohamed, kwanza hapa ni wapi tumekukuta hapa?
Hapa ni Tandika, maeneo ya mtaa Mwale, maarufu Malungu. Ukisema Malungu Watandika yote hiyo yote wanaijua Malungu ipo wapi. Kwa maana wewe mwenyewe ulipokuja ukupata tabu, kuulizia Malungu toka umeshafika.
Bwana bwana hapa na kweli jina lako ni kubwa sana tumepata kulitambua, lakini Watanzania sasa tunataka Watanzania wapenda soka na hata wasiopenda mpira wanatakiwa kwa ufupi sana ndani ya sekunde 30 wamjue Jaffar Mohamed ni nani. Jaffar Mohamed ni nani huyu?
Bwana Jaffar Mohamed ni mtoto azaliwa katika familia ya watoto watatu. Yeye akiwa ndo kaka, ndo kiongozi wa familia. Lakini familia ambayo sio ya mpira sana, ila yeye amebahatika kucheza mpira kwa kiwango mpaka alichofikia sasa hivi hapa.
Sio mpira sana, lakini tumeona yani ukifukua makaburi kuhusu wewe uko kwenye mitandao na sehemu nyingine, Jaffar Mohamed anaonekana alianza mpira long time, lakini kwenye ngazi ya juu kabisa sasa hivi upo klabu ya Yanga, au sio bwana? Ulipita Toto Afrika ya Mwanza, nakumbuka ulipita Maji Maji ambayo iliyoshuka ndo nyinyi mkahamia Shamakazi ndani ya klabu ya Young Africans. Young Africans ulimkuta fullback Adeyum alikuwa pale ndani ya Coast, pia amekuja kutoka Coast, amekukuta pale. Nataka nijue ni ilikuchukuliwa ugumu kiwango gani au urahisi kwa kiwango gani kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Yanga?
Uvumilivu na kujua kusoma mwenzio anachokifanya, kusoma faida yake na hasara yake, kusoma mazuri yake na mabaya yake. Unapokaa nje ujue, ukikaa nje ukiwa na kaa nje yani kwamba unachukia sana, yani unajitoa mchezoni. Lakini unapokaa nje na kuona kama mimi nimekaa nje sio kama sijui, ila nakaa nje kwa mwalimu kampa mwenzangu nafasi kwa kipindi kile labda ndo anafaa. Unatakiwa usome yale anayoyafanya yeye na yale ambayo yeye hafanyi mwalimu anataka yafanye lakini anashindwa kuyafanya. Wewe unajitahidi, unatakiwa uyafanye unapokuja kupata nafasi. Kwa hiyo utakapoyafanya, unapokuja kupata nafasi ukiyafanya, naamini mwalimu ataridhishwa na kile ambacho alichokuwa anakitaka muda mrefu, akukipata akakipata kwako, ndio hapo unapoingia katika mfumo taratibu ambao unapokuja kuna nini.
Bwana Jaffar Mohamed, nimependa sana namna ulivyotoa ufafanuzi yakinifu kwenye hilo swali nilokuuliza. Lakini nataka nijue wewe unacheza nafasi ya ulinzi wa pembeni au sio?
Naam, naam.
Sasa hapa leo nataka tuvunje chungu hapa mbele washikaji hapa wasikie kwamba tunakuondoa wewe kwenye nafasi ya namba 3. Wewe ni fullback ya kushoto au sio bwana? Beki wa kupanda, beki wa kushuka. Nataka uniambie mpaka sasa ligi iliposimama na karibia ligi inaweza ikarudi. Nataka uniambie ni fullback gani mwingine nafasi ya kushoto kwenye VPL msimu huu unaelekea mwisho amekuwa akikuvutia. Jiondoe wewe, usijitaje wewe tafadhali. Nataka utaje fullback mwingine upande wako wa kushoto, timu yoyote ambayo unaamini da huyu jamaa pia yuko vizuri kwa msimu huu.
Wapo wengi ambao ni nawaona wanacheza vizuri kwa kiwango ambacho mtu yupo kwa wakati huo. Lakini kuna mtu mmoja hivi mimi waga nikimwangalia ananivutiaga kwa upande wangu yani. Nani Luende, Chazi Luende.
Charles Luende.
Kagera Sugar waga ananivutia sana anavyocheza. Japo wengi wana uwezo mkubwa kila mtu kwa kiwango ambacho kwa muda huo alikopo nacho kiwango chake. Lakini yule jamaa waga ananivutia sana nikikaa nikimwangalia.
Bwana Charles Luende ndio mchezaji wa nafasi yake Jaffar Mohamed ambaye amekuwa akimvutia sana. Sasa tutaka tuzungumze, kuna swala la corona. Tumejua ligi zilisimama dunia nzima, michezo, makusanyiko yalisimama. Na sisi tunakaribia, tunasema Mheshimiwa Rais amezungumza juzi kati kwamba kuna uwezekano akaruhusu michezo muda wowote. Na tumemsikia Waziri Mwakyembe akisema nchi itaanza na mchezo wa soka kwanza, na michezo mingine ikisubiri. Wakati ligi imesimama, Simba anaongoza kwenye msimamo wa ligi. Azam, Yanga mpo pale mnapambana na Namungo pia. Au sio bwana? Nataka uniambie nafasi yenu kama Yanga. Wewe mchezaji wa Yanga, si ndio? Unaiona nafasi ya ubingwa kwa klabu ya Yanga?
Mpira ni mchezo wa matokeo. Na hajatupita pointi nyingi ambaye mtu yupo juu yetu sisi anaongoza ligi. Na mpira ni kama nilivyorudia kusema, mpira mchezo wa matokeo. Endapo yeye atakapopata matokeo mabaya kwa hizi mechi zilizokuwepo, hatuwezi kuzungumza kusema labda anaweza akapoteza mechi zote, lakini endapo atakapoteleza kwa mechi kadhaa na sisi tukifanikiwa kushinda mechi takriban zote mpaka msimu unaisha, naamini itakupo 50-50 kuchukua ubingwa au sisi kuchukua ubingwa. Inategemea na matokeo yeye ambayo atakayopata katika mechi zake zote na sisi mechi zetu zote zilizobaki.
50-50 kuchukua ubingwa, au sio bwana? Inawezekana Yanga wakachanga karata zao vizuri, wakafika nafasi ya pointi nzuri, na wale wenzenu wapinzani wenu washindani wenu Simba Sports Club ambao kwa sasa wanaongoza ligi wanaweza wakapuyanga kidogo na nyinyi mkatoboa. Bwana, FIFA wametoa kanuni, kanuni pendekezi kwa nchi na mashirikisho wanachama wake, au sio? Kwamba kuna masuala kadhaa yamejumuishwa kwamba ligi kwenye mashirikisho ambayo ligi zinarudi kwenye hizo nchi mbalimbali, ukiacha zile ambazo tayari washamaliza ligi zao, kuna masuala kwamba sasa hivi kutakuwa kuna sabu 5 wachezaji kwenye mchezo mmoja wachezaji wawe 23 badala ya 18. Umeelewa? Lakini pia viwanja visio na mashabiki miongoni mwa hizo kanuni. Lakini pia kuna masuala tusibadilishane jezi, wewe kumpa shabiki au mechi imeisha fair play kumpa mchezaji mwenzio. Lakini pia masuala ya chupa za maji, hatutusishie chupa ya maji. Yaani ukifungua maji wewe unakishakunywa ile chupa, lazima either mazingira yatawekwa, yataongea chupa iweke wapi. Lakini pia kuna masuala ukifunga goli hauruhusiwi ile hoya hoya kukumbatiana na mambo mengine kama yale pale, unajua. Lakini pia wameenda mbali, wachezaji hawaruhusiwi hata kutema mate. Na ukitema mate ikionekana, refari wa ule mchezo anaruhusiwa na FIFA kukupa kadi ya njano. Sio, umeelewa? Kwa hiyo pia hata hao wachezaji ambao wanakaa bench wanatakiwa kaile distance ya corona, ya kuzuia corona, yani kwamba mimi hapa mwenzangu yuko kichaka kile kule. Hizo ni sheria pendekezo za FIFA, kanuni pendekezo za FIFA ambazo zinafaa zitumike kwenye mashirikisho ambayo yanataka kurudisha mpira. Na sisi kupitia TFF inawezekana tukarudi kwenye mashindano yetu. Unafikiri hizi sheria tunaweza sisi tukaendana nazo?
Itabidi tuendelee nazo kutokana ni nzuri, zimewekwa ili kuweza kulinda afya zetu sisi binafsi. Japo mpira wa soka ni mchezo ambao unapendwa sana duniani. Ndio maana hata wakubwa au watu ambao wanasimamia huu mchezo wanatamani leo kesho uweze kurudi kutokana yani dunia kama imepoa hivi. Dunia kama imepoa hivi. Ni kweli dunia kama imepoa kwa sababu mpira bwana ni burudani nzuri sana. Sasa inabidi tufuate sheria ambazo zimewekwa, kutokana tusipofuata ni hasara pia kwa afya zetu sisi binafsi.
Mimi nataka uniambie wewe mchezaji sasa, nataka hii swala la kutokutema mate uwanjani. Hii hivi ni tukio rahisi sana? Yaani inawezekana kirahisi au ni tukio ambalo kibinadamu likoje hili?
Hilo je kibinadamu ni lita affect watu wengi sana kutokana kila binadamu ujue ana mazingira yake. Mwingine kila anapokaa dakika kadhaa lazima ateme mate, na kwa uwanjani ujue unapocheza unapokuwa unakimbia kuna mate mengine anakuja ambayo mengine ni mate ya kawaida, mengine ni mate ambayo yale yani kama yana ni fulani hivi. Kwa lazima uyateme ili usafishe uendelee kumeza mate ambayo safi. Sasa da. Kwa hiyo ukitema mate kupewa kadi hiyo, mimi naamini watu wengi sasa tutapewa sana kadi.
Bwana anaamini kabisa kwamba wachezaji wengi inawezekana wakajikuta kwenye mazingira ya kupata kadi pasipo kutegemea. Sasa bwana, unajua niko na washikaji. Bwana unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Musa.
Unaitwa?
Musa.
Bwana Jafari Mohamed ni nani unavyomjua wewe kwako?
Kwa mimi ninavyomfahamu ni mchezaji wa Young Africa.
Bwana unamkubali sana, si ndio?
Namkubali sana.
Jafari Mohamed unatamani acheze klabu gani hizi akitoka Tanzania akienda Ulaya akacheze klabu gani hivi unavyotamani wewe?
Hata Man U ingekuwa fresh ya.
Hata Man U. Simamia hapo hapo Man U, nitarudi baadaye. Bwana Jafari, nataka tuendelee. Kuna sehemu moja hivi FDQ, mimi namkubali sana FDQ. Kuna msanii mmoja alikuwa anachana anasema kwamba huyu jamaa anaitwa Muda, sio rafiki wa mwanadamu, atakukosesha mavumba kama upo on time. Nazungumzia Fidi alikuwa anazungumzia umri, muda, yani kufanya mambo kwenye muda uliopo nao. Yani kama wewe ni maarufu sasa hivi, wakati wako lazima utendee, au sio? Jafari, upo da Young Africans, malengo yako ni nini? Ni kubaki Tanzania au kucheza mpira ng'ambo, na umeshaanza kuweka mazingira yako kwa kiwango gani?
Ni malengo yangu ni kucheza mpira nje ya Tanzania, nicheze professional nje ya Tanzania. Na namuomba Mungu kila siku ninapoamka, kila siku yani pita lazima nimuombe Mwenyezi Mungu kwamba anifanikishie swala langu ile ambalo nalomuomba la kucheza mpira nje ya Tanzania. Kutokana na ndoto zangu, sio kuishia hapa hapa tu. Kulitangaza jina langu ni nje ya mipaka ya Tanzania.
Je, kuna harakati labda kwenye management yako umeshaanza, labda kuna ofa zinakuja kwamba labda kuna nchi hivi na pale, au kuna klabu kadhaa nje ya nchi zinakutaji?
Management yangu naye manager yangu ambaye anasimamia shughuli zangu waga, yani kwamba kuna mambo ambayo anafuatilia, naamini Mwenyezi Mungu akiweka wepesi tutaona huko mbele kitakachokuwa.
Tutaona mbele kitakachokuwa. Eh bwana, Simba ni watani wa jadi. Tarehe 8 mwezi wa 3 mliweza kuadhibu kwa goli 1-0 kwa goli la Bernard Morrison. Au sio bwana? Ilikuwa furaha kubwa sana, ilikwenda Jangwani. Sasa nataka uniambie kile kikosi cha Simba, fair kabisa, tuzungumze tu soka. Ni mchezaji gani kwenye kikosi kwa msimu alikuwa anakuvutia na kumuona huyu jamaa unasema da, huyu jamaa yuko vizuri?
Wapo wengi, wapo vizuri ambao wamenivutia, lakini kwa kuwa umesema nimtaje mmoja,
Mmoja tu wadau wafurahi hapo.
japo kaingia kwa muda mfupi,
Sawa pia.
yule Makonde, yule Luis Miquissone yule.
Yule Makonde. Luis Miquissone.
Yule mpira anajua. Ni tuache ukuda tuongee nini, mpira anajua. Ni mtu ambaye alinifanya kwa upande fulani nitumie akili nyingi sana kwenye kumkaba. Kwa sababu
Mtu.
mtu anajua mpira.
Najua. Bwana, umesikia hiyo fair play ya ndani ya kikosi cha Simba. Jafari Mohamed amezungumza kwamba Makonde Konde Boy kutoka Konde Gang ya mwanangu Jizi pale nyuma anamkubali sana. Bwana, kwa wachezaji wa kigeni kwa msimu huu sasa, ni mchezaji gani Tanzania unasema kwa msimu huu wa kigeni huyu mwamba kafanya kitu?
Ndugu yangu Bernard Morrison.
Nani?
Bernard Morrison.
Kwa nini Bernard Morrison? Ni ile goli la tarehe 8 au?
Hapana. Morrison nasema kwamba ni ujio wake kidogo umetupushi fulani, umetupa hali fulani hivi ya kuweza yani kujiamini zaidi na kuweza yani kupambana zaidi. Ni mtu ambaye amekuja kuongeza kitu katika timu yetu.
Na yeye ndo amekuwa sababu ya nyinyi kupanda mipira, kuilalia, kutembea na tumbo, snake ball na mambo kama hayo au?
Hapana, vile ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona muda mrefu, ila sasa unajua yeye ndio kwamba yule kaja kutupa yani kitu fulani hivi, kujiamini fulani kwamba ni kila kitu ukiamua kukifanya unatakiwa ukifanya kwa sababu ni talent yako, usiifiche.
Unaweza.
Kwa hiyo sasa ni sio kama tumeiga, yani tulikuwa tunatamani tufanye, lakini sasa tulikuwa kama mtu una hofu fulani, lakini kuna mbona anafanya, ngoja basi na mimi nitoe ambacho nilichokupo nacho.
Au sio? Bwana mtazamaji wa BonaTV, hii ni exclusive kabisa inaomhusu beki wa mpira, beki wa kushoto kupanda na kushuka, Jafari Mohamed. Bwana Jafari, nje Tanzania ni shabiki wa timu gani?
Manchester United.
Manchester? Pole sana, lakini hongera pia kwa Manchester United. Bwana, nataka uniambie kisa kitu kimoja hapa, nakuuliza maswali mepesi kuhusu Manchester United. Mwaka 99 finali ya UEFA Champions League. Mwaka 2013, mwaka 2013 sasa. 2013 Manchester United ilikuwa inachukua ubingwa wake wa mwisho wa EPL pale nchini Uingereza ikiwa chini ya bwana mkubwa Sir Alex Ferguson. Nataka uniambie wachezaji wawili walikuwa kwenye kikosi kile ambao walikuwa waandamizi sana.
Carlos Tevez ana mtu ambaye mmoja kupo katikati pale, mtu mmoja mwenyewe anasema albino, Paul Scholes.
Albino Paul Scholes. Kwa waandamizi au sio? Bwana, kweli ushabiki wa Manchester United ameweza kutaja wachezaji wawili ambao walikuwa vinara wakati huu Manchester anachukua ubingwa wa mwisho mwaka 2013. Tufunge pazia, tufungue jalada jipya. Bwana, umeoa?
Nimeoa.
Mama anaitwa nani?
Anaitwa Jamila.
Ngoja kwanza. Bwana mtazamaji, bwana umeoa eh?
Nimeoa.
Mama shemeji anaitwa nani shemeji yetu?
Anaitwa Jamila.
Jamila, malizia jina basi.
Jamila Mgeta.
Bwana, tumejaliwa kupata mtoto labda na jina aje?
Inshallah nashukuru Mungu na watoto wawili.
Nani na nani?
Na mtoto wa kiume anaitwa Ibrahimu, mtoto wa kike anaitwa Ilham.
Bwana, hongera sana. Unajua kwa vijana kama sisi kuona umeshafanya maamuzi ya kutimiza sehemu ya imani yetu, imani ya Kiislamu, japo ni kuoa na wewe umeoa, ni kitu kizuri sana. Lakini pia una watoto wawili na umeweza kutaja jina lake mama watoto mbele ya yetu hapa ya watu wote waliojaa hapa. Bwana, hongera sana. Lakini sasa
Nampenda sana, nampenda sana mke wangu. Lazima nimtaje. Kwa nini simtaje sasa wakati nipo free bwana, nipo free naye mke wangu.
mwambie maneno kadhaa kuhusu unavyompenda, muelezee unavyompenda.
Yeye ndo shujaa kwanza wa maisha yangu. Ukimwacha Mwenyezi Mungu, wazazi wangu, anafuata shujaa wa maisha yangu kutokana da kabla Tanzania kunijua mimi Jafari Mohamed chezea Yanga. Yeye ndo mtu wa kwanza kujua mimi nimeanzia wapi mpaka nilipofikia hapa.
Shemela, shemela. Hizo ni salamu kutoka kwa kaka mkubwa hapa Jafari Mohamed kwamba anakupenda sana mke wake wa ndoa kabisa. Ni jambo zuri kabisa. Bwana, tulikuwa kwenye lockdown ya kiaina aina, mpira umesimama na mambo mengineyo. Wakati uko nyumbani ulikuwa una ratiba gani kwa siku? Ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu hamna mazoezi ya timu, hakuna mechi. Ulikuwa unafanya nini ukiwa nyumbani wakati wako?
Kabla kwanza kipindi ligi ilikuwa ishasimama, tukaitwa kikao, kuna programu tulikuwa tumeachiwa ya mazoezi na makocha wetu, ambayo programu kila siku mimi ninapoamka lazima nifanye nikiwa nyumbani. Kuna programu ya kufanya mazoezi ukiwa nyumbani na nyingine ukiwa uwanjani. Kwa hiyo asubuhi ninapoamka mimi kuna mazoezi nafanya nikiwa nyumbani, na ikifika time ya kwenda mazoezi, sababu mazoezi mara nyingi sana huwaga nafanyaga usiku baada ya kufuturu. Iftari kwanza, usiku saa moja moja ndo naingia zangu mazoezi, nafanya mazoezi mengine.
Tunataka tufunge mjadala wetu. Tumezungumza mambo mengi sana na Tanzania wana nafasi ya kujua mambo mengi sana. Mimi nikiwa nyumbani kama siko kwenye mitikasi yangu ya kawaida, mimi napenda movies, na mpira umesimama, napenda kuangalia movie na vitu vinginevyo. Nataka nijue wewe ni mpenzi wa muziki?
Mimi ni mpenzi sana kuangalia movie.
Kama wewe tu. Yaani mimi ninapomaliza mazoezi yangu asubuhi, nafanya shughuli zangu nimemaliza, nitaangalia movie.
Nani?
Najua mida mida hii fulani kwenda kufuturu futuru, basi najiandaa.
Kwenye muziki vipi?
Muziki pia ni starehe yangu, lakini ni starehe ambayo kama ya mwisho fulani hivi.
Nataka uniambie unapenda aina gani ya muziki na unapenda mwanamuziki gani na nyimbo gani unaipenda mwanamuziki huyu?
Mimi bwana muziki wangu napenda sana sweet reggae.
Unapenda?
Sweet reggae, napenda sana sweet reggae.
Au ndo maana mzee naona rasta ziko kwa mbali zimekaa vizuri kabisa.
Ni tayari yani mimi mwenyewe tu kwamba yani imetokea tu kwa hivyo, napenda sana ule muziki. Sijajua kwa sababu gani, lakini ndo naupenda sana.
Hata mtazamaji ukiangalia barakoa ya Jaffar Mohamed unaweza kuelewa kwa nini anapenda sweet reggae. Unaona bwana, ukiangalia ni mtu wa peace, ukiangalia nyuma kabana bana mambo fulani, yuko mculture sana sana. Ni nyimbo gani ya reggae ambayo unaikubali sana?
Hiyo inaitwa nani? Jaku ameimba remix ya John Legend, All of Me. Ile nyimbo lazima haiwezi kupita siku bila kuisikiliza.
All of Me usiojua ni nyimbo moja bora sana ya simulizi ya kimapenzi, kimzungumzia mapenzi na mambo mengine, au sio bwana? Hiyo nyimbo unaikubali sana.
Special, hiyo ni special kwa sababu ya mke wangu, waga ninapenda sana kuisikiliza kwa sababu ya mke wangu sana.
Sana.
Ndio maana siwezi kuiacha ipite siku bila kuisikiliza.
Bwana, kulikuwa kuna mtiti hapa, sukari haionekani, sukari haionekani, sukari haionekani, sukari haionekani. Hivi sukari ni muhimu, au sio? Lakini chumvi pia ni muhimu. Hivi sukari na chumvi kipi kikipotea itakuwa ni mtihani mkubwa zaidi?
Yaani hapo sasa umetoa mfano ya mchezaji mpira na mpira. Yaani
Kama
huwezi ukawa mchezaji mpira bila kuwa na mpira. Kwa hiyo chumvi na sukari ni vitu ambavyo ni kama ndugu, kama mapacha. Kuna sehemu ambayo chumvi inatakiwa itumike na sukari inatakiwa itumike.
kwenye maisha yetu tunatumia zaidi nini katika hivyo viwili? Kwenye maisha ya kawaida ni ambacho ni sukari tunatumia sana au tunatumia sana chumvi?
Mimi naona kama vyote vinafanana kwa sababu usipotumia chumvi asubuhi, utatumia chumvi mchana kwenye mboga.
Au sio?
Usipotumia sukari asubuhi, sasa sukari utaitumia pia. Lazima uitumie asubuhi kwenye chai au uji. Hata kwenye soda utaikuta.
Au sio? Bwana, huyu ni Jaffar Mohamed, tumetoka kuzungumza na mambo mengi sana, lakini mwisho kabisa nafungia hapa. Jaffar Mohamed, wanasema ndi mchanga huwa haina maji. Bwana, nataka uniambie neno lolote kwa mashabiki wa Yanga na watu wanakufuatilia namna gani, vipi maneno yako mwisho kwa mashabiki wako?
Kwanza cha kwanza mimi napenda kuwashukuru mashabiki wa Yanga kutokana wamenivumilia na wanaonyesha na moyo na mimi. Pia napenda kumwomba Mungu pia awatie nguvu, awape afya, pia awape imani na timu yao, wasikate tamaa kutokana ni mapito tu waga, timu klabu zote waga zinapitia. Kwa hiyo wawe na imani na timu yao, wawe imani na viongozi wao, wawe na imani na wachezaji wao, tuwe pamoja, tushirikiane. Kila litakalowezekana kwa umoja ndio linawezekana, lakini kwa utengano haiwezi kuwezekana. Kwa hiyo tuwe pamoja, hicho napenda kuwa sawa.
Wacha tuseme amen, yani maneno ya mwisho kabisa Jaffar Mohamed. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, mzee wa nipe chafu mimi nikupe safi. Nyuma ya kamera ni Manjizi mtumbadi mtumbaya. Mpaka wakati mwingine, chao chao maninja.